Na mtazamaji wa Manollo Media, habari za wakati huu. Leo tuko hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, Kanali Patrick Kenan Sawala, ambapo leo hii kulikuwa na tukio la makabidhiano ya vifaa vya TEHAMA kwenye idara ya elimu ambavyo vimetolewa na mradi wa Boost. Vifaa hivi vina thamani ya zaidi ya milioni 300. Vifaa hivi ambavyo vitaenda kuwasaidia walimu katika ufundishaji. Sisi kama Manollo Media tumehudhuria katika tukio hili la makabidhiano. Mimi naitwa Haruni William kutokea Manollo Media. Nikukumbushe kulike, kucomment na kushare ili mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Wote tumeambiwa thamani ya vifaa hivi ni kubwa. Ninaamini uthamani wa vifaa hivi vitaenda kureflect katika utendaji wa kazi zetu kwenye maeneo yetu. Wote tunatambua kwamba katika awamu hii, baada ya ile awamu ya kwanza kupatikana, lakini awamu hii tunaenda ukabidhi kompyuta mpakato naambiwa 20, projekta 20, stendi na skrini za projekta 20, mashine za photocopy 10, kamera za kidijitali 10, zoom video camera 10, smart TV inchi 65 zipo nazo 10, TP-Link wireless router 10, microphone 10 kwa maeneo haya yote. Lakini pia nazielekeza halmashauri zote kuhakikisha zinaajiri walinzi watakaolinda vituo vya walimu, yani hizi TRC, ambako vifaa hivi vitakwenda kutumika.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Mwanahamisi Mumkunda naye amezungumza na baadhi ya walimu katika mkoa huu na kuwataka kwenda kuongeza ufaulu katika mkoa wa Mtwara.
Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumshukuru sana, kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati hapa katibu tawala anasema, na hata nilipewa taarifa ya tukio hili, nilipofika hapa nikaanza kutafakari mambo mengi sana. Inawezekana hata mimi na wewe na Rasi tungesoma kwenye mazingira haya, hata hawa walimu wangesoma kwenye mazingira haya ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anayatengeneza kwa watoto wetu, ingekuwa ni kazi rahisi sana na tungeweza kufanya vizuri sana. Lakini pia kwa walimu hawa, ukichukulia miaka 10 iliyopita, struggles mbalimbali kwenye elimu zilizofanyika, leo walimu, jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwenye tasnia ya ufundishaji ni kubwa sana. Maana yake tumerahisishiwa sana kazi walimu, sasa hivi tunakwenda kidijitali. Kwa mwalimu ukishindwa kuwa creative and innovative, utakuwa umeshindwa wewe tu. Kwa msaada huu ambao Mheshimiwa Rais ametuletea, tumuone kwamba Mheshimiwa Rais ndio mwalimu wetu kiongozi ambaye anatusaidia sisi walimu kuwa na vifaa vya kupatia material kwa urahisi.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Dadi Ngaharo, afisa taaluma mkoa, lakini pia ni mratibu wa mradi wa Boost mkoa wa Mtwara. Vifaa hivi vinakwenda kutumika kwenye vituo vya walimu 10 kwa ajili ya kuboresha mafunzo ya walimu kazini kupitia programu ya MEWAKA. MEWAKA ni mpango endelevu wa mafunzo ya walimu kazini, na mpango huu unafanyika katika ngazi mbili, ngazi ya shule pamoja na ngazi ya vituo vya walimu kwa maana ya TRC. Tunakoelekea ni kuzuri zaidi, na walimu wanafarijika kuona hivi vifaa vinapatikana na wana uwezo wa kuvitumia katika mazingira yao.
Mimi Shakila Omari Mkwazu, afisa elimu kata, kata ya Mitengo. Kipekee kabisa namshukuru Mama Samia kwa vifaa hivi kwa kuwa vitaboresha ufundishaji na ujifunzaji. Ni rahisi sasa kupata nakala laini na nakala ngumu katika kufundisha na kujifunzia. Mbinu mbalimbali za kufundishia na kujifunzia ni rahisi kwa kuwa tayari vifaa tunavyo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini kupitia vifaa hivi vitatusaidia katika kuongeza ufaulu kwa shule mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mohamed Kazumari, ninamwakilisha afisa elimu wa halmashauri ya mji Nanyamba. Kimsingi vifaa hivi ni muhimu sana kwa sababu vitawasaidia walimu katika swala zima la kudownload materials ambazo zitatumika katika ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pia huwa tunafanyisha mitihani ya ngazi mbalimbali ya cluster na shule. Maana yake ni kwamba vifaa hivi vitatumika katika kuichapa ile mitihani, kuidurufu kwa maana ya kutoa photocopy na kuisambaza kwa ajili ya ufanyikaji wake.
Kutoka katika ofisi hizi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, naitwa Haruni William wa Manollo Media. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu, lakini nikukumbushe kulike, kucomment na kushare ili mtu wa kwanza kupata habari zetu.